Pregnant and I have never fucked up with my
Bro, simpige.
Kweli.
Bro, simpige.
Achana na mimi, achana na mimi.
Bro, simpige. Hivi bro, si huwezi piga sikia. Wanaume si kunini. Wanaume huwezi piga mrembo hivi.
Bro, Let it be the thing of the past for now.
But how? So even I don't know how to call Mercy right now. So nikiuliza, but lakini see this is something that you have planned it.
I've planned, but ni afadhali nikose kuliko nijiingize kwa shida. Yeah. Kwa sababu kama mwanamke anaweza jiamua mwenyewe atoke, unampenda, anajua unampenda, hakuna kitu amewahi kuomba ukamnyima, atoke kwako amue kuchukua mwanaume mwingine, walale naye, sijui afanye nini without your knowledge.
Umeshinda aje mtu wangu?
Bwana stress, bwana Mola.
Stress ni mingi, eh?
Yes.
First of all, let me apologize for what has happened. But what I do say that that is life. We have to accept it and just we see the solution, bro.
Yes, to accept life is there, but kama we accept na kwa kitu imeenda.
I know kui accept ni hard sana. I know kui accept ni hard sana, bro. So bro, nikikuulizaje? So hii mambo yote yenye imehappen mtu wangu, ndio hizo scandal zimetoka, nini zimefanyika, we accept it, si ndio kweli? So nikiulizaje bro, sasa hii mambo na wedding yenyu hii ya yenye mnafaa mna plan hii ya kufanya yenye nakuja hii mwezi nakuja.
Yes, talking about story of wedding, please let it be the thing of the past for now.
But how? So even I don't know how to call Mercy right now. So nikiuliza, but lakini see this is something that you have planned it.
I've planned, but ni afadhali nikose kuliko nijiingize kwa shida. Yeah. Kwa sababu kama mwanamke anaweza jiamua mwenyewe atoke, unampenda, anajua unampenda, hakuna kitu amewahi kuomba ukamnyima, atoke kwako amue kuchukua mwanaume mwingine, walale naye, sijui afanye nini without your knowledge, bro, utafeel aje?
I know it looks awkward. I know it looks awkward. But bro, what I do say, because even if you see God, Mungu anasema that wasamee, samehea adui yako ama wasamee mara saba, si ndio? 70. Lakini bro, so you can just forgive her. Then because of the wedding hii yenye mko nayo, things move to fiti.
Yes. Yeah. But wanasema hivi, nyumba kujitakia hauna sheria.
So nikuulizaje bro? So you can't forgive your, let me go, okay, so you can't forgive Mercy.
To forgive and forget
So okay, wewe upande.
and don't do things like that.
But Mercy
To forgive and forgive, na ni kila mtu aende zake.
Lakini aje bro, na maybe pengine uliniambia vizuri ulishapeleka mari kwa kina Mercy.
Wache ikae, hata sina haja ya kwenda kushughulika. Wache wakule.
Sasa you just want to leave it like that. But bro, that one doesn't bring sense, ama it doesn't add up at all, because this woman mmekaa naye miaka 3 and you want to go ahead and do wedding whereby familia wakuje pamoja wafurahi, so you can't just say you can leave it like that.
It's better than kuliko uendelee kuingia kwa shimo zaidi. Ni afadhali uachane na hizi miaka 3 zilizopita. Miaka 3 ni kidogo sana kulinganisha na ile miaka ambayo mtaoana na muendelee kuishi. So kama hizi ni miaka 3 tu hapo engagement. So what about lifetime?
Eh.
What about lifetime? Sindauawa mimi.
But bro, I do say that kufanya kosa sio kosa, but kurudia hiyo the same same kosa, hiyo ndio kosa kubwa, unaona?
Lakini hata hivyo mchovya asali hawezi chovya mara moja. Ataendelea kuchovya na kuchovya na kuchovya.
But she's your wife. You can still just talk.
I'm not married to him. Not yet. Ni kitu tu iliyo kwa mpangilio, lakini sasa kimevunjika.
Na huu Clinton na wewe na niulizaje Peter, huu mdozi wako huu mwenye unasema na huu Clinton.
Na maji yakimwagika hayazoleki. It's not my boss. Mimi ndo nimemwajiri kazi.
Oh, you are employee, umemwajiri.
My employee, not my employer.
Oh, So wewe huko umenotice chochote inaendelea kati ya watu?
I never see.
You never notice?
Because of most of the time I'm outside the country. I just come to visit once once.
Oh, so okay, so you ukai place moja, una move move.
Kai mahali moja, mi move.
Oh. So bro, what I just think, cause your wife was here na ameplead na mimi and she's like she's sorry.
Just talk, just talk, just talk other things that in that
No, okay bro. Okay, no problem. Okay, the reason why nimekuita hapa bro, amekuwa akinililia, amenishinda, amenisumbua na simu, tumekuwa naye some 30 minutes ago bro. So whereby ananiambia that bado anapenda Peter na huyu mwanaume Clinton, sijui like ananiambia sijui hizo mambo za zenye umeona sijui Russia sijui ni have been I don't know, but the thing that mi nimeshika sana yenye anajaribu kueleza ni she want you back, anakupenda and she want her wedding to just proceed bro.
How
So that's why nimekucall, nimekuita at least nisikie upande wako wewe.
how? Ndio sasa sahii naelewa maana ya mtu alisema ati love is scam. Ndio naelewa maana ya nini, maana akasema love is scam. Yeah. So to me, indeed, I understand why people say love is scam.
Weh.
Yeah.
Na sasa bro, okay, unajua wanasemanga sometimes we do say that you have to be as a gentleman, you just assume other things to go. Unaona? Ama already ushapata mwanamke mwingine unataka kufanya naye harusi?
The word gentleman, no, the word gentleman means to stand by himself.
So wewe umestand na you have stand with your nini?
Mimi nimesimama na msimamo yangu. My integrity is there.
Let me say your decision, you have decided that.
I've decided I'm not going.
But bro, you have wedding next month bro.
I've cancelled it already. I plan on that time I will be out of the country.
Just some few days ahead bro, and you are going to have your wedding bro.
I'll be out of the country.
So you don't want again to do, you don't want this wedding again?
Let me marry that clean. I don't want it.
Hey bro, you can't do this.
I don't want it.
Yeah. So okay, let us do like this bro, because Mercy, she's still requesting that she needs you back, and you are his man. Yeah, you see. So she said,
I'm not his man because I've not slept with her.
okay, I'm sorry for that, and maybe I'm sorry. No, okay, tusiingilie hiyo.
Even
Okay.
I'm seeing that he's already a pregnant woman. So he has another man.
Yeah, because
Yeah, I can't be his man.
this pregnant is not yours.
I'm not man. Not going.
Where? Okay, so let's do like this. Just for your respect and the respect that I've given you, let me just call her, then akuje, then maybe umsikize tu. Juu anataka tu, anadai tu umsikize.
I don't want to see that woman. I don't want to see that woman.
No, listen bro, please, please bro, listen.
Please,
Please, kwa heshima yako tu. She just want to hear from you brother.
please.
Heri hata kama utaki, mwambie tu mtaki hapa mbele ya live.
I'm not okay.
Okay, no problem brother. No problem brother. But what I just request, just listen to her even if you don't want her stories, please. Just tell her that you don't want her stories. Mbele yake tu basi asikize tu, because she want to listen from you. Please tu, I beg you.
Can't you tell her?
No, sasa unajua wewe ndio mtu wake na sasa umwambie tu direct. Mimi maybe nikimwambia ataona maybe nadanganya.
Is you are calling me? Yes.
Yeah, of course, yeah. So listen bro.
Then
Okay, mi nataka tu kama hata kama ni kuachana mwachane kwa njia ya utaratibu na kwa njia ya usahihi. Si ndio Mr. Director? Yeah, that is what I want.
ni already tushamalizana wakati alinikosea hakuwa anajua hivi vitu yote atakuja kuomba msamaha.
No okay. Okay, no problem bro. No problem for that. But what I just request please. What I request please brother, do like this. Let me just call her. Please. Umwambie tu, you just tell her that utaki story zake na wewe umefunga story zake. Hivyo tu na asikie.
I'm just upset. I'm just upset.
I know brother, I know brother, but let me just call her.
Hello.
Hello, Mercy.
Yes,
How is you?
I'm fine.
You are good. Eh?
Yes.
Yeah, so I was requesting. Are you free right now?
Yeah, sina kazi yenye niko engaged nayo.
Okay, can you come where we were last time?
Okay.
Yeah, because Peter is here, so I just want to see you just for some minutes.
Okay, fine.
Okay.
Sawa.
So bro, wacha tu akam, wacha tu akam, wacha tu akam, wacha tu akam ndio at least tufanye nini? Tusikie upande yake, usikie upande yake, hata kama umtaki umwambie tu mambo zake hautaki kabisa brother. Mi nitashukuru tu hivyo. Mwachane tu roho safi. Mimi sitaki ugomvi tu ama vita ama nini.
But ange consider aendelee tu na Clinton wake. So,
Yeah, so that's why nataka akam, ndio at least pia wewe umsikize, pia wewe umsikize, ndio tutengeneze hii mambo mtu wangu. Unaona? Hata ndio huyo amefika. Ya Masi, karibu sana.